Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, mimi na maswali matatu. Swali langu la kwanza, amepatikana mgonjwa anaumwa katika magonjwa yale ambayo amefikia hatua ambayo madaktari wamemwambia, bwana, wewe umesogea sana, ni mwezi mmoja, mathalan kansa. Sasa huyu bwana akawa anataka kufanya toba, ila ana wasiwasi na toba yake. Je, itakuwa ni toba nasuha ama ana hofu kwamba isije kuwa ikakataliwa kwa sababu ameshaona wakati wake wa kuishi ni mfupi.
Naam.
Swali la pili ni katika masala ya biashara.
Mm.
Mfanya biashara tujalie anauza kitu chenye thamani ya 80,000, lakini mnunuzi kasema, bwana, mimi 80 sina, lakini naomba unipe kipindi kirefu cha kukulipa.
Mm. Mm.
Lakini muuzaji huyo akamwambia, basi nitakupa angalau mwezi mmoja, lakini utakuwa kwa mfano unaniletea 25,000 kwa kila wiki, na maana kile kitu kina thamani ya 80,000, lakini mpaka hela yake.
Kimekuwa laki.
Naam. Je, hii itaingia katika hukumu ya riba ama itakuwa ni biashara tu ya kawaida?
Sawa.
Swali langu la mwisho katika masala ya ndoa. Mimi bwana tujalie nina mke zaidi ya mmoja.
Mm.
Sasa katika wake hawa moyo wangu huwa unajawa na bashasha zaidi ninapoenda kwa mke mmoja kutokana na masala ninayokutana nayo huko tofauti na ninayokutana kwa mke mwingine.
Mm. Ndio.
Sasa wasiwasi unaingia hapo. Je, nitakuwa nafanya uadilifu? Tujalie mahitaji yao mengine yote na wapa sawa kwa sawa, isipokuwa tu ni nyoyo yangu ya upendo wangu umejaa sana upande mmoja.
Pendo. Mashaallah.
Naam, ni hilo tu.
Haya. Swali letu la kwanza, mtu akiwa anaumwa kwa daraja yoyote aliyoumwa, kwanza kule kuumwa ni ishara kubwa ya tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba na kuwataka masahaba zake na umma kwa ujumla waombe wasipate mauti ya ghafla. Yaani mtu kafa, kwa sababu hiyo ni dalili mbaya. Na hata katika baadhi ya riwaya Mtume akasema kwamba katika moja ya dalili za kiyama ya kwamba kinakurubia watu kuwa wanakufa ghafla. Yaani hapo mtu kazimika papo kafa, hakuna nini, yani ni mtihani mtu kufa, ni dalili kwamba kiyama hakiko mbali sana. Na hii inatokana nini? Kwa nini tuwe ghafla ghafla? Kwa sababu tunakuwa tumeacha ile kukaa karibu tena Mwenyezi Mungu, hatuna tena umakini wa neema tuliopewa. Haya maisha ni neema. Kama wenzetu wanavyochezea maisha yao, vijana wa bodaboda wanachezea sana maisha yao, hataki kufuata sheria, hataki chochote. Mara katika marati na drive nimeenda gari, nilikuwa na Honda na mimi. Sasa imefika sehemu ya taa nyekundu, nimesubirisha ile Honda yangu. Vijana wanapita, anambia, "Shehe bwana, unaivunjia heshima bodaboda bwana. Yaani kwa nini nasubiri kwenye zile taa? Unaivunjia heshima, nipite sipite upite." Sasa ni mtihani. Na leo siku ya nne tu nimeona wenyewe vijana wawili wamekufa mbele yangu bodaboda. Ilikuwa siku saa 4 natoka Magomeni na drive, wamekuja na spidi kali sana, wamevaa kitu, basi hapo hapo alizimika. Hakuna tena salama, kwa sababu ubongo uko kule, huyu tumbo uko huku, walikuwa wawili tu kwenye bodaboda. Sasa hii ni vifo vya ghafla, si vizuri. Kifo cha kuumwa ukaugua kile ndio kifo kizuri. Hata maulama ndo wakasema kwamba ni ishara kubwa ya mtu kutubia, kwamba tauba. Sasa ikiwa mtu yuko katika maradhi akashajua bwana mwezi nitakufa, ndio kipindi kizuri sasa hicho, wala asijenge doubt yoyote na wala asiwe na shaka. Mtume anatuambia dhunnu billahi khairan wa biibadatillah, au kama qala alayhi wasallam, mdhanieni Mwenyezi Mungu kheri Pia waja wake mwadhanie kheri, msiwe na, kwa sababu ukiwa na doubt kwamba kwa jinsi nilivyofanya si Mungu atanisamea nini, hiyo kukupa mtihani huo wa kensa tu ni katika ishara yake ya kutaka kukusamehe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine kwamba halimpati mwanadamu lolote la kuumiza katika maisha yake, hata shauka tushakuha, mpaka ule uchungu wa mwiba ulikuingia, mwiba chui ukakuingia ule mwiba, ila kafara Allahu dhunuba, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake. Sasa kuteseka na ile kensa, kuumwa, basi yale madhambi ulikuwa umefanya yote yana, ndio nikasema ni nafasi kubwa ya tauba. Kwa hiyo akileta ile tauba sasa halisi ya kumsikitikia Mwenyezi Mungu kwa yale aliyofanya, anapokelewa. Anachotakiwa asiweke shaka, kwa sababu kuweka shaka ni jambo ambalo halitakiwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa umekata tamaa. Na Mwenyezi Mungu akisema, ya ibadi qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo aombe toba, atakubaliwa. Swali la pili kwamba masuala ya kuuziana vitu. Kitu kwa mfano unakinunua leo bei yake ni shilingi 10,000, lakini ikiwa huwezi kukinunua leo na huna thamani ya hapo kwa hapo, unaweza kuja kukinunua kwa masiku mengi baadaye, kile kitu kinakuwa na bei tofauti. Kwa maana kifupi, huwa kuna bei ya mkopo na bei ya halan ya hapo kwa hapo. Hili jambo je, linaingia kwenye riba? Taban haiwezi kuingia kwenye riba kwa sababu mbili. Ya kwanza, hamjauziana jinsia moja, hamjauziana jinsia moja. Labda ingekuwa pesa kwa pesa, mchele kwa mchele, unga kwa unga, hapo sawa. Lakini huku ni pesa na huku ni unga, au huku pesa, huku ni gari, huku ni pesa, huku ni simu, namna hiyo, kwamba hapo nafyu riba, hakuna tena riba, ni bidhaa kwa thamani. Lakini pia kwa sababu mara nyingine ile simu yenyewe na wewe unachokitoa huwa vinapigwa katika thamani ya pesa, kwamba kumeondoka sharti ya riba ikishakuwa kuna muda wa kusubiria, hakuna tena hiyo nini, maanake inatakiwa uuze hapo kwa hapo, lakini ikiwa kuna muda wa kusubiria ndio maanake riba ifanyaje, imeingia, si ndio maana yake kwamba riba ifanyaje, imeingia. Lakini hapa inaondoka kwa sababu si kwamba ile bidhaa wewe umekataa kwa nafsi yako, bali umekataa kwa ule uweza, umekataa kutokana na ule uweza kwamba huna uwezo wa kuinunua sasa hivi, bali una uwezo wa kuinunua baadaye. Hii imeruhusiwa katika sheria, inaitwa albai'u bitaqsit, kwamba ile gharama ya kumsubirisha mtu unailipia. Ndio maana katika Uislamu muda ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kumsubirisha mtu anataka pesa zake, wewe anakusubiri, unamsubirisha, unamsubirisha. Kama ukimsubirisha kwa fadhila tu ukamwachia, thawabu nyingi utapata. Lakini ukamsubirisha kwa hali ya malipo pia unayo haki katika hilo, maadamu ule muamala sio wa pesa kwa pesa, bali pesa na bidhaa. Inaitwa bei bitaksit, bei ya kulipa kidogo kidogo, kwamba hichi kitu nikinunua sasa hivi bei yake ni 100,000, lakini kwa kuwa hutoweza kununua sasa, utanunua baada ya mwezi, ni ule muda wa kusubiria ni 10,000 itazidi, 20,000 itazidi. Halina tabu katika sheria ya Uislamu, inaitwa bei bitaksit, yani kununua kwa mafungu mafungu, kwa sababu mtu hawezi kununua kwa amount ya mara moja kwa pesa kubwa. Hii ipo kwa sababu na nataka wauzaji wa leo hilo waweke namna hiyo, sio waangalie profits basi, wanaweka faida tu basi, la, waangalie kwamba hichi kitu faida yake ni kadhaa, lakini mtu akinunua sasa hivi nitampunguzia, akinunua kwa baadaye nitaweka faida ambayo sio itakuwa ni ghabt, ambayo itakuwa yenye kupitiliza. Hiyo itakuwa kesi nyingine, utahukumiwa na Mwenyezi Mungu wako. Lakini kama kwamba kwa sababu ya kusubiri baadaye unayo una madeni nayo zingine, au umechukua mali za watu unatakiwa urudishe haraka, hiyo halina tabu, na hizi zinafanywa, ulama wametoa fatwa, haina tabu, ni inaitwa bei bitaksit, bei kwa kidogo kidogo. Allahu taala aalam. Sasa haitoingia Mrefu, kwa kuwa unanunua muda mrefu, kwa hiyo lazima aongeze ile faida yake ya kuwa kwamba hapati pesa pale kwa pale. Swali la tatu, ndoa, mke zaidi ya mmoja. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alipokuwa amegawanya zile siku na hali za mama zetu, akamwelekea Mwenyezi Mungu akamwambia, hadha taksimi minni ya Rabbi, hiki ni kigawanyo kutoka kwangu mimi. Ana maana gani Mtume sallallahu kwamba kile ndio Mungu alichomjalia kwa taufiki ya uelewa wake, ndio kigawanyo chake yeye alichokiamua. Lakini sasa moyo wake pia ukawa unamili sana kwa Sayyidina Aisha, kwa sababu alikitaka ile dawa ibakie. Sio sisi basi mjaradi tu wa kupenda ile jambo la jinsia au ile dawa. Kwa maana Sayyidina Aisha alikuwa ni mdogo na alikuwa na akili kali sana ya kuhifadhi. Kwa hiyo alikipenda sana kukaa na Sayyidina Aisha mpaka ikawa kwamba yani huyo moyo wake unapenda awepo pale saa zote, kwa sababu ilmu ipate kuchukuliwa na irithiwe. Mama yetu Umm Salama alipolijua hilo pia na siku yake pia akaitoa, akamwambia mtume, mimi nishakuwa kizee tena hivi, mimi siku yangu mimi naitoa hiba kwa nani? Kwa Aisha pia. Kwa hiyo kuwa wewe unafanya uadilifu katika kugawanya, lakini masuala ya moyo ndio yamekushinda, kwamba ukienda kwa mke fulani ndio una utulivu au unatulia, hilo halikuharibii ule uadilifu wako, hilo halikuharibii uadilifu wako maadam unawatekelezea haki sawa sawa. Na haki sawa sawa ni vipi? Manake isije kwa mapenzi yako ukawa kule moyo unapotulia unafanya siku mbili, alafu huko kwenye moyo utulie unafanya siku moja, hapo utakuwa hujafanya uadilifu. Uadilifu maana kila kitu kiwe sawa kwa sawa. Haijatakiwa tu lile tendo kule labda lifanyike, au unaweza ukaweka kule siku mbili ukaenda hata ukae tu usifanye chochote, na huku kwa huyo unampenda ukaja ukakaa hizo siku mbili ukafanya chochote, haina hukumu hiyo. Kitendo hakina hukumu, lakini ile namna ya kudili nao na kwa inayo hukumu. Kwa hiyo haitakuwa tabu sana ule upendo wako ukamili, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitawalia, sio wewe. Wewe unatawalia akili yako na sheria inavyokutaka. Kwa hiyo sheria haijaingilia sana mambo ya nini ya moyo kuyafanyia hukumu kwamba iwe kadha wa kadha katika kupenda, katika kuchukia, katika ghadhabu. Kila mmoja ana namna yake. Sheria inakuja tunakwambia, usipende hivi, upende hivi. Allahu taala aalam. Naona wakati nao umeenda sana.
Bi Sauda.
Na Bi Sauda, Jazakallahu khair. Naam. Ananikumbusha akhi hapa, sio Umu Salama, Bi Sauda, Sauda na Sauda ndio alikuwa ametoa siku yake kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya asipate dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya mambo yapo, mambo yapo, na ndio maana ukaambiwa penzi haligawanyiki. Ile kutaadudi ile kwa dharura tu, kuna dharura, kwa nini mimi naenda kwa mke huyu, lakini penzi utampenda huyu mmoja tu ndio utakuwa umempenda, lakini